Kongowe. Hapa tulipo barabara inajengwa kilomita 3, lakini na ile daraja pale chini ambalo limekuwa linasumbua kwa miaka mingi nalo linabomolewa linajengwa upya kwa kutanuliwa ili wananchi wasipate tena ajali. Lakini mradi huu una zaidi ya bilioni 54 na mkandarasi hapa napoongea ameshapewa bilioni 8 kwa ajili ya kuanza kazi. Barabara hii imeua watu, imesababisha ulemavu na uyatima kwa watu wetu. Mheshimiwa Rais tulivyomwambia mwaka jana, baada ya watu fulani kufariki pale watatu, kama mnakumbuka nilikuja pale, akamwagiza waziri wa ujenzi, akamwagiza mkurugenzi wa TANROADS kwamba mwaka huu kabla hujaisha ujenzi wa hii barabara uanze mara moja. Na naomba niwaeleze kwamba huu ndio usikivu wa viongozi na huu ndio usikivu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara hii ikijengwa, daraja likapanuliwa, foleni itapungua, madhara yaliyokuwa yanapatikana kutokana na ajali yatapungua, na kwa mantikio watu watawahi kwenda kwa haraka kwenye makazi yao. Hapa mahali ninapoonesha hapa, pana flyover hapa. Sasa jamani, kwenye ramani pana flyover.
Ongera baba, ongera baba, ongera baba.
Alo, ramani yangu iko wapi?
Mbela mani, mbela mani.
Hebu tueleze wananchi flyover inapita wapi hapa?
Utakuwa kama Ulaya.
Kwanza hapa pia pana roundabout, si ndio? Barabara inajikunja hapa, si ndio? Ehe.
Kumbe tupo kama Ulaya sasa hivi. Wazawa tupo.
Hapa ndugu zangu barabara inajikunja, alafu kuna sehemu inapanda juu namna hii. Kwa hiyo yale mambo ya kushangaa flyover kule mjini hayapo tena. Mambo ya flyover yako wapi? Mambo ya flyover yako wapi? Na hao wananchi ambao wamebomolewa nyumba zao pembeni, serikali haijabomoa tu, imewalipa fidia. Mmenielewa ndugu zangu eh? Wamelipwa nini? Wamelipwa fidia. Kwa hiyo naombeni sana, wakati huu mkandarasi akiendelea na ujenzi.